Tumepoteza mechi ya leo ambayo nadhani ukiangalia tumefanya sub tatu kipindi cha pili na tumecheza vizuri sana, ila sasa hatukupata goli la pili la kusawazisha. Sasa wenzetu wana experience compare na sisi. Kwanza hiyo tujue. Wametoka kwenye World Cup hao. Na wametoka kwenye World Cup miezi 7 iliyopita. Sasa wanajua to manage the game, wanajua game understanding. Sasa mimi naamini, bado naamini sana tutaenda kufanya maujiza huko kwao. Kwa mfano tumeingia kipindi cha pili, tumecheza pasi za haraka, lakini uwanja haukuwa friendly kwa sababu ya mvua kidogo, lakini mimi naamini tukienda kwao tutafanya maujiza.
Mara kwanza mlimuita mkaja mkanani hivyo, afu mara pili ndio hivyo mkaja mkamrudisha kwenye kikosi na leo haujampanga.
Sasa yeah. Sasa yeah.
Labda we kama kocha, yani ni nini ulifikiria labda kupanga kwenye timu katika mchezo wa leo?
Kwenye timu unaangalia wachezaji mazoezini, alafu ndio unapanga timu. Sasa Abu Twalib amefanya vizuri sana mazoezini, ingawa amefanya mistake moja ile kutoa pasi haraka pale, lakini mazoezini amefanya vizuri sana. KABWILI ametrain na sisi mara moja. Sasa sio fair kwa mchezaji ambaye amefanya vizuri karibuni wiki mbili umtoe umweke mtu mwingine.
Basi ana uzoefu wa michuano ya kimataifa, ameshadaka.
Ana uzoefu wa michuano ya taifa, lakini mara mwisho amedaka lini? Mara mwisho kadaka Ngorongoro. Hajacheza Yanga. Sasa ukiangalia Abu Twalib kacheza mechi mbili za international, KABWILI kacheza mechi mbili za Kongo za international. Narudia tena, Abu Twalib amefanya vizuri sana mazoezini, ndio imenipa mimi nguvu ya kumpa nafasi ya kucheza. Kafanya makosa, sasa tutaangalia yale makosa aliyofanya, alafu tujaribu kumsaidia. Ndio mpira uko hivyo.